Matayarisho kwa ujumla kama timu tumejiandaa vizuri. Jana tumefanya mazoezi ya mwisho tukiwa hapa hapa Singida na ni nyumbani, tuko nyumbani, tunawakaribisha sana Namungo hapa nyumbani. Tunafahamu tunaanza mwezi wa Disemba, hii ni mechi yetu ya kwanza. Tulifanya mafanikio sana kwenye mechi zetu za Novemba, tulikuwa na mechi ngumu na nafikiri katika ligi tangu imeanza mwezi wa Novemba ulikuwa mwezi mgumu kweli kweli. Tumekutana na vigogo wote katika mwezi wa Novemba, mwezi uliopita. Na kwa ujumla ukiangalia kwa takwimu za ujumla mwezi wetu wa Novemba pamoja na ugumu wake, lakini ulikuwa mwezi wenye mafanikio zaidi. Tumeshinda mechi tatu katika mechi tano za mwezi mzima na tumetoa draw mechi moja, na kuna watu wamepata sare kwa hivyo hivyo kibahati bahati katika mechi moja. Kwa hiyo ilikuwa ni mwezi wa mafanikio na umetupa nguvu na umetupa ari zaidi ya kupambana katika mwezi huu wa Disemba ambao tunaanza kesho kutwa dhidi ya Namungo. Na mashabiki wa kweli wa Singida Big Stars siamini kama wana mashaka na timu yao mpaka sasa. Wameona consistency ya timu yetu, wameona namna ambavyo tunacheza, wameona quality ambayo tumekuwa tukionyesha kwenye kila michezo. Football ilivyo kwa mashabiki wanaoelewa, lakini kwa wale ambao hawafahamu pia, mpira wa miguu ulivyo bana, lolote linaweza likatokea. Kila timu inaingia kujiandaa kupata alama tatu. Idadi ya magoli inapotokea, mmefungwa goli nyingi, mmefungwa goli chache, bado zinahesabika ni alama tatu, timu imepata alama tatu. Wenzetu tulicheza nao walikuwa wamejiandaa vizuri zaidi, walitumia vizuri uwanja wa nyumbani. Kumbuka tulikuwa ugenini na mechi za ugenini sio rahisi ndugu zangu. Kwa hiyo kwa Yanga kutufunga ilikuwa ni katika mchezo. Tungeweza kufungwa na timu yoyote. Tumefungwa na Mtibwa, tumefungwa na Azam, lakini kwa Yanga inawezekana imeleta hisia kubwa kwa sababu watu waliona mchezo wetu tulivyocheza dhidi ya Simba, wakataka kulinganisha na mchezo wa Yanga, wanasahau kama hizi ni mechi mbili tofauti. Tulikuwa ugenini, Simba tulikuwa nyumbani. Kwa hiyo ni mchezo ambao ulituumiza kama timu kufungwa kama vile na kupoteza alama tatu ugenini, lakini haijatuvunja moyo, imezidi kutupa nguvu ya kupambana kuelekea kwenye mechi zinazofuata. Bado ligi ni mbichi sana, bado kuna michezo mingi inakuja. Tutakutana na Yanga hapa Singida, watakuja. Kwa hiyo tunahakikishia mashabiki yale ambayo tulifanya makosa katika mchezo dhidi ya Yanga tutaenda kuyarekebisha katika mchezo wa marejeo. Disemba tuna mechi sita. Kwa mujibu wa ratiba tuna mechi sita kwenye mwezi wa Disemba, na malengo yetu ni kufanya vizuri sana kwenye mwezi huu kwa sababu ni mwezi wa sikukuu kama wanavyosema, kuna Christmas inakuja, kuna Boxing, kuna mwaka mpya. Kwa hiyo tutataka mashabiki wetu wawe na furaha, tutahakikisha tunapambana kuhakikisha kwamba wanapata furaha. Na furaha ni alama, kupata alama nyingi, kutusogeza kwenye malengo yetu kama timu, kumaliza kwenye top 4. Tunaamini kama itatokea kuna mapumziko ya ligi, basi tutaenda kuwa tunapumzika sikukuu, ligi humo humo tukiwa tuna furaha kabisa. Taratibu ni ule ule ambao tunatumia siku zote, ni tiketi, wanakata tiketi ambazo zipo za aina mbili. Tuna tiketi za mzunguko kwa maana ya zile za kawaida ni shilingi 3000, lakini kwa siti maalum zile VIP ni shilingi 5000. Na utaratibu ni ule ule, tunatumia N-card kupata tiketi. Tayari zipo zinauzwa pale getini, zinapatikana kwenye vituo vya TTCL, NBC na mawakala mbalimbali ambao tumetangaza kwenye mitandao yetu ya kijamii. Watu wanaweza kupata tiketi. Wale wenye N-card hawana haja kununua tena kadi ya N-card, wanaweza kuingia kwenye menu za simu zao za mkononi kama ni Vodacom, Tigo, Airtel, TTCL, wakanunua tiketi yao mapema popote pale walipo na wakafika uwanjani kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa kesho. Naingia kwenye dirisha dogo hivi karibuni, na kupitia fursa hii sasa niwaambie waandishi wa habari, mashabiki wetu pia ambao wanatufuatilia sasa hivi, tunaenda kwenye dirisha dogo ambalo kwanza tulifungiwa kusajili, na habari njema ni kwamba tumefunguliwa hivi juzi, taarifa kutoka TFF, tumefunguliwa baada ya mawakili wetu, wanasheria wetu kwenda kutetea, kwa sababu tuliomba review, tuliomba mapitio mapya ile swala, tukiamini kabisa kuna makosa yalifanyika, kwa sababu sisi kwa upande wetu kama kwa ajili ya kumbukumbu tu, tulifungiwa kwa sababu tulihusishwa na kumsajili mchezaji ambaye ana mkataba na timu nyingine. Mchezaji mwenyewe alikuwa ni golikipa wetu Metacha Boniface Mnata, kwamba alikuwa bado ana mkataba na timu yake ya awali ya Polisi Tanzania. Hivyo TFF wakatufungia kwa sababu ni kinyume na kanuni kusajili mchezaji ambaye anatumikia mkataba kwenye timu nyingine. Hilo kwetu alikuwa shauri kwa sababu tayari tushamalizana na Polisi Tanzania mapema, na Metacha amekuwa akicheza, mmemwona Metacha alikuwa akicheza mechi mbalimbali na anapitishwa na TFF na kwa naamini ile shauri ilikuwa halijakamilika katika namna ambayo ingeweza kutufungia. Tulilazimika kuomba review, mapitio mapya ile shauri, na bahati nzuri mawakili wetu walipeleka hoja za utetezi ambazo TFF kwa hekima na kwa busara na kwa kufuata utaratibu wakaona hoja zetu zina mashiko, wakaamua kutufungulia. Nije kwenye swali lako. Hatuwezi kusema sasa hivi tunamsajili mchezaji gani kwa sababu bado dirisha halijafunguliwa, tutakuwa tunakiuka kanuni. Mnataka turudishwe tena kifungoni, eh? Tufungiwe tena, eh? Hatuwezi kutangaza, lakini tutafanya usajili. Hilo halina shaka, tutafanya usajili wa wachezaji katika yale maeneo ambayo benchi la ufundi imetuletea ripoti kuonesha ni sehemu gani ambazo tunataka tuongeze nguvu. Tutafanya usajili. Muda ukifika tutatangaza majina, kama ni Ajibu, kama ni nani, sababu ni sokoni, wapo sokoni na sisi tunataka wachezaji wazuri. Kweli ratiba ya FA kwa maana ya Azam Federation, kombe la shirikisho la Azam imetoka, na timu ambayo tumepangiwa nao ya kwanza ni Lipuli FC.
Tutacheza nao, nafikiri tunasubiri tarehe na utaratibu mwingine wa muda, lakini ni mechi ambayo tutacheza hapa nyumbani. Kwa mechi yetu ya kwanza ni Lipuli FC na tumejiandaa na tuna shauku ya kushiriki kwa sababu ni mara yetu ya kwanza kama Singida Big Stars kushiriki kwenye kombe la shirikisho la Azam. Timu yetu ni mpya jamani, timu yetu bado ni ndio wageni ligi kuu. Kuna mambo mengi sana tunafanya kama timu. Ni kweli kuna haja ya kuwa na hamasa ya kupata slogan kama hivyo. Ni mambo ambayo kama timu tuliamua kwanza tuiache, na bahati nzuri mashabiki na nyinyi waandishi wa habari mmekuwa mkitu brand kama Walima Alizeti. Hatujalikataa, ni jina zuri kwa sababu alizeti hapa ndio zao kula Singida, tunaona linatufit kabisa. Pakiwa na utaratibu, tukiwa na slogan rasmi ya klabu tutakuja kuitambulisha, lakini kwa sasa tumeacha kwa mashabiki na wale ambao wanatutakia mema watuite vyovyote ambavyo wanataka kutuita.